Yes bwana, karibu tena tuendelee kufahamishana yanayoendelea huko duniani. Kesi kubwa ambayo bado kwa sasa imeendelea kumshikilia rapa P Diddy kutokea huko nchini Marekani. Na leo nimekuletea listi ya mastaa wakubwa duniani ambao tayari walishawahi kuhudhuria katika sherehe hizo za P Diddy ambazo alikuwa akizifanya kila baada ya mwaka hapo nyumbani kwake na kualika marafiki pamoja na watu mashuhuri ulimwenguni kote, mastaa mbalimbali wa muziki ambao walikuwa wakihudhuria sherehe hizo. Na hapa nimekuletea zaidi ya mastaa 200 utakaoweza kuwafahamu waliopita tayari katika mikono ya P Diddy na kulala usiku mmoja katika sherehe hizo ambazo zilifanyika kila baada ya mwaka. P Diddy kuweza kualika watu mashuhuri kama nilivyokuambia hapo awali, mastaa mbalimbali na marafiki zake wa karibu katika sherehe zake hizo ambazo zilijawa na usherati, ushetani mkubwa, kufuru ambazo zilifanywa usiku kucha. Watu ambao waliweza kuhudhuria hapo hawakuweza kutoka salama kutokana na mambo ambayo yalifanyika usiku kucha. Mambo hayo ambayo kiukweli yanashangaza sana dunia, mambo ya kishetani. Hapa huyu P Diddy kuweza kuwafanyia wenzake mambo ya aibu sana ambayo mpaka sasa ndiyo yanamshikilia katika vyombo vya sheria huko Marekani. Mastaa mbalimbali ambao waliweza kuhudhuria hapo ni zaidi ya 200, na hapa na kuletea watu hawa maarufu ambao tayari wameshapitiwa na P Diddy kuwepo katika jumba hilo la kifahari huko New York nchini Marekani katika sherehe zake ambazo zilikuwa zikifanyika. Na huyu hapa ni mtoto wa Will Smith, ni star huko Marekani ambaye pia na yeye alihudhuria katika sherehe hizo usiku mmoja katika jumba la kifahari la rapa huyo P Diddy. Huyu ni mtoto ambaye aliweza kuhudhuria na yeye katika sherehe hizo, hakuweza kutoka salama. 50 Cent pamoja na mwanamama mwanaharakati kutokea huko nchini Marekani, wao pia waliweza kuhudhuria katika sherehe za rapa huyo P Diddy ambazo zilifanyika usiku kucha. Pia kama unavyoona mastaa wengine kama kina Nicki Minaj wao pia na hawakuweza kusita kuwepo katika jumba hilo la kifahari ambalo limejawa na ushetani mkubwa, mafuta zaidi ya chupa 500 ambazo zilikuwepo humo ndani kwa ajili ya mambo ya P Diddy ambayo yalikuwa akiyafanya kwa wenzake. Mambo hayo ambayo mpaka sasa ndiyo yanamshikilia katika vyombo vya dola huko katika gereza la Brooklyn nchini Marekani katika jiji la New York. Mastaa hawa ni wengi sana hapa, utashuhudia mastaa hao zaidi ya 200 ambao tayari wameshawahi kuwepo ama kukaribishwa katika jumba hilo la P Diddy, jumba la kishetani, jumba ambalo kiukweli limejawa na uovu mwingi sana, kufuru nyingi sana. Baada tu ya upelelezi kufanyika, ma FBI waliweza kukuta chupa zaidi ya 500 za mafuta, yani virainishi ambavyo P Diddy alikuwa akivitumia kwa mastaa wenzake mbalimbali ambao alikuwa akiwaalika hapo kwa ajili ya kuweza kusherekea sherehe zake hizo za ushetani ambazo zilikuwa zikifanyika kila baada ya mwaka. Huyu ni Justin Bieber hapo kama unavyomuona. Pia star mwingine ni huyo star wa kike mke wa Jay-Z, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuhudhuria katika sherehe hizo za P Diddy ambazo zilikuwa zikifanyika. Na niwakumbushe tu kwamba Jay-Z ni rafiki kindakindaki kabisa na P Diddy, na yeye ndiye alikuwa yuko beneti sana na rapa huyo P Diddy wakati huo, enzi hizo ambazo walikuwa wakirabata pamoja. Na star mwingine ni huyu Burna Boy kutokea huko Nigeria, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao tayari washaingizwa katika jumba hilo fahari la rapa huyo P Diddy. Burna Boy miongoni mwa mastaa kutokea Afrika.
nchi ya Nigeria, na yeye aliweza kujenga urafiki sana wa karibu na P Diddy. Jambo hili liliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, Burna Boy kuwa na ukaribu mkubwa sana na huyo rapa P Diddy. Kumbuke hata zile tuzo za Grammy ambazo zilifanyika, rapa huyu P Diddy ndiye aliweza kumsaidia Burna Boy kuweza kupata tuzo hizo kubwa duniani za Grammy ambazo zilifanyika mwaka jana, miezi ya mwanzoni kabisa. Basi rapa huyu P Diddy ni miongoni mwa watu ambao waliweza kumsaidia Burna Boy kuweza kupata tuzo hiyo ya Grammy. Na kabla ya hapo Burna Boy aliweza kupata mwaliko mkubwa kuhudhuria na yeye pia katika jumba hilo la P Diddy huko New York. Burna Boy naye pia aliweza kuonekana katika video mbalimbali posti akiwa anaingia humo ndani kwa usiri mkubwa, kuweza kuwepo humo usiku mmoja ambao P Diddy aliweza kuutumia vilivyo kabisa katika shughuli yake hiyo ya mambo ya kishetani katika jumba lake hilo ambalo kiukweli lilijawa na mambo ya aibu sana, mambo ambayo mpaka sasa yanaendelea kuwaumiza watu katika mioyo yao kutokana na yale ambayo rapa huyu P Diddy aliweza kuwafanyia usiku mmoja katika kusherehekea sherehe zake hizo za ushetani katika jumba lake hilo ambalo mpaka sasa limeshikiliwa na vyombo vya sheria, limefungwa kwa upelelezi zaidi kutokana na yale ambayo yaliweza kukutwa humo katika hilo jumba la kifahari la rapa huyo P Diddy. Chupa zaidi ya 500 mafuta ya BabyJohnson, vilainishi ambavyo alikuwa akivitumia usiku mmoja. Hapo utashuhudia matukio mbalimbali. Leo nimekuletea wewe pia uweze kufahamu kiundani zaidi. Nimezama ndani kabisa kuweza kutafuta habari ambazo zinamhusu huyu rapa P Diddy kuhusiana na yale ambayo kwa sasa yameendelea kutrendi katika vyombo vikubwa vya habari duniani kote, kushikiliwa kwake, kesi ambazo zinamkabili, kesi kubwa za utumikishaji wa kingono, kutumia mafuta ya BabyJohnson, mafuta hayo zaidi ya chupa 500 ambazo zilikutwa na kundi la usalama FBI huko kwake nyumbani anapoishi New York. Na kesi hizi ambazo mpaka sasa zimeshikiliwa katika mahakama kubwa katika gereza hilo ambalo P Diddy yupo humo ndani, kuweza kuwekewa kizuizi kikali, ulinzi mkali katika gereza maarufu New York, gereza la Brooklyn ambalo ndio gereza mpaka sasa limeweza kumshikilia rapa huyu P Diddy humo ndani. Hapa ni matukio haya unavyoyaona, kiukweli yalikuwa ni ya ajabu sana, na ikumbuke kwamba hata Kanye West alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa P Diddy miaka hiyo. Huyu ni rapa mwenzake Kanye West, na mpaka sasa Kanye West aliweza kumsaliti rapa huyo kutojihusisha na ukaribu naye tangu miaka ya nyuma, kutokana na yale ambayo P Diddy alikuwa akiyafanya. Na nanukuu interview moja ambayo rapa huyu Kanye West aliweza kuzungumzia kuhusiana na maisha ya rafiki yake na uamuzi ambao aliweza kufanya kujitoa katika maisha ya ukaribu na rafiki yake huyo P Diddy. Kanye West aliweza kuhojiwa na chombo kimoja cha habari huko nchini Marekani, na aliweza kuzungumza kwamba uamuzi aliofanya ulikuwa una maana kubwa sana kwake kujiondoa katika maisha ya rafiki yake huyo P Diddy, kwa sababu mpaka sasa yeye mwenyewe aliponea chupuchupu. Kuna siku ambayo P Diddy aliweza kumwalika rafiki yake huyo kwa ajili ya kwenda kupati naye usiku mmoja, na Kanye West aliweza kukataa mwaliko huo na kudai kwamba hakuweza kabisa kukanyaga hapo nyumbani kwa P Diddy baada ya kuweza kupata taarifa nyeti, taarifa hizo ambazo ziliweza kumuumiza sana roho Kanye West, taarifa za rafiki yake huyo P Diddy, taarifa za ushetani pamoja na mambo ya ajabu ambayo alikuwa akiyafanya kwa mastaa wenzake. Kanye West aliweza kuamua kukaa mbali kabisa na rapa huyo P Diddy, Ambaye alikuwa ni rafiki yake kindakindaki, rafiki wa damu kabisa, kutokana na yale ambayo aliyaweza kuyasikia kutokea kwa rafiki yake huyo, mambo ambayo alikuwa akiyafanya huko katika mjengo wake wa kifahari New York nchini Marekani. Hizi ni miongoni mwa sherehe, kiukweli hutaweza kuamini yale ambayo yalikuwa yakifanywa usiku mmoja kuweza kupati na watu mbalimbali maarufu, si wanawake si wanaume, ambao wote waliweza kupita katika mikono ya P Diddy. Huyu jamaa alikuwa chinja chinja kwelikweli, unaweza ukasema kwamba huyu ndiye mtoto wa shetani kutokana na yale ambayo alikuwa akiyafanya ya ajabu sana, na ndio maana mpaka sasa sheria imeweza kumshikilia vikali sana. Alipoomba dhamana kuweza kuachiliwa, sheria iliweza kumnyima dhamana kutokana na kesi ambazo zinamkabili. Ni kesi nzito mno duniani kote. Hizi ni baadhi ya posti pamoja na video mbalimbali zikiwaonyesha mastaa wakubwa duniani walikuwa wakivaa nguo nyeupe, na niliwaambia jana kwamba ikifika usiku walikuwa wakibaki utupu. Jambo hili liliweza kuwa ni jambo la aibu sana. Hata unamuona hapa kuna msanii mwingine Chris Brown, na pia alishawahi kuhudhuria sherehe hizi za P Diddy. Pia hata msanii Chris Brown, hii ni moja ya posti ya miaka ya nyuma kidogo ambayo na yeye pia aliweza kujumuisha miongoni mwa mastaa wakubwa duniani ambao wao pia wamewahi kuwepo hapo katika mjengo huo wa P Diddy ambao alikuwa akiutumia kwa ajili ya kuweza kufanya mambo ya kishetani. Akufuru mwanzo mwisho. Usiku huo ulikuwa ni usiku wa aina yake. Watu mbalimbali waliweza kushuhudia mambo makubwa ambayo yalikuwa akifanywa na rapa huyu P Diddy. Hapa pia utaona ni posti ya miaka ya nyuma kidogo. P Diddy alikuwa na wanaume hawa ni mastaa wakubwa kutokea huko nchini Marekani, walikuwa wako pamoja humo ndani na huku wakipata vinywaji aina ya waini. Mambo haya ni aibu sana. Huyu jamaa ni kiboko kwelikweli, sijui alikuwa akiwapa nini mastaa hawa ambao walikuwa wakifika kwake kwa ajili ya kusherekea kwa pamoja. Kesi hii kubwa sana, niwafahamishe tu kwamba kesi ya P Diddy ni nzito mno. Ni kesi ambayo kiukweli sidhani kama atabaki mikono salama kama akikutwa na hatia, kwa sababu miongoni mwa ushahidi mkubwa ambao tayari umepatikana ni hayo mafuta kwanza ambayo yalipatikana humo ndani, mafuta ama vilainishi ambavyo alikuwa akivitumia huko nyumbani kwake usiku huo wa sherehe ambazo zilikuwa zikifanyika zaidi ya siku tatu, na haswa usiku ndio mambo yalibadilika zaidi. Inasemekana kwamba watu hao mwanzoni walikuwa wamejistiri vizuri, lakini ilipofika usiku mambo yalibadilika. Walikuwa wakibaki na utupu, yani walikuwa hawana nguo, na P Diddy hakuruhusu mtu yoyote kuchukua video yoyote katika jumba lake hilo la kifahari, kwa sababu mambo yalikuwa ni ya usiri, hivyo asingependa kuruhusu star yoyote ambaye tayari yupo humo ndani basi angerekodi video yote kuiweka katika mitandao ya kijamii. Hiyo ndio ilikuwa sheria kubwa sana, sheria ambayo P Diddy aliweza kuisimamia kwa mastaa wote ambao walikuwa wakihudhuria katika sherehe zake hizo. Na hapa unaona hayo ni mafuta ya BabyJohnson ambayo yanatrendi sana kukutwa katika chumba cha siri ambacho kilikuwa kipo juu ya ghorofa. Na ikumbuke kwamba hata kuna interview moja msanii Diamond Platnumz aliweza kuhojiwa na kusema kwamba P Diddy aliwaita huko juu lakini hawakutaka kwenda, na kuna vitu vingine walifanya vya siri na asingependa kuviweka hadharani kwenye mitandao ya kijamii, yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea katika pati hiyo ya P Diddy ambayo ilikuwa ikifanyika usiku kucha. Kufuru kubwa, P Diddy pamoja na mastaa mbalimbali kutokea huko nchini Marekani pamoja na mastaa kutokea Afrika kama wakina Burna Boy, Davido pamoja na Wizkid, wote hao wameshawahi kuwepo katika jumba hilo la kifahari huko New York nchini Marekani. Hizi ni posti mbalimbali ambazo utazishuhudia hapa, yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea ya usiri mkubwa katika jumba hilo la P Diddy. Mastaa wote hawa ambao walikuwa wakifanyiwa vitendo vya ajabu. Pia hata jana niliweza kunasa clip moja katika mtandao mmoja huko nchini Marekani. Kuna mwanadada mmoja alikuwa akitoa interview yake huku akilia na kusema kwamba mwaka 2001 aliweza kufanyiwa mambo ya aibu sana. Aliweza kufanyiwa vitu vya ajabu sana na P Diddy, na alikuwa akitoa machozi akimwaga kwelikweli machozi kutokana na yale ambayo alikuwa akiyakumbuka. Hiyo ilikuwa ni 2001, na huyo dada aliweza kujitokeza siku ya jana na akawa anafanya interview kuweza kulalamika kile ambacho rapa huyu P Diddy alichomfanyia ni kitendo cha ajabu sana. Sasa hapa nashindwa kuelewa hawa watu maarufu ambao walikuwa wakihudhuria katika sherehe hizi, ina maana kwamba walikuwa hawajitambui ama ilikuwa ni nini mpaka huyu P Diddy shetani mkubwa ambaye ameweza kuwafanyia wenzake vitendo vya ajabu kuweza kukutwa na mafuta. Na P Diddy alikuwa hana huruma kabisa, uwe mtoto uwe mwanamke uwe wa kiume, basi kama umeingia humo ndani kwake anapita na wewe pasipo huruma yoyote. Hapo utaona kabisa jinsi gani huyu mwamba ni kiboko kwelikweli, yale ambayo ameyafanya ya kusikitisha kwelikweli. Na leo utashuhudia yale yote ambayo P Diddy amewahi kuyafanya miaka ya nyuma pamoja na miaka ya hivi karibuni, kuwaalika mastaa mbalimbali. P Diddy anaanza kama rafiki yako, lakini ukiruhusu tu kualikwa katika jumba lake la kifahari basi umekwisha. Hana huruma, hana msalia mtume, yani yeye anapita na wewe kama kiwembe. Hilo ndo jumba lake kama unavyoliona hapo chini, jumba kubwa la kifahari ambao marapa kibao wamewahi kwenda hapo kwa ajili ya kwenda kupati kwa pamoja na rapa huyo P Diddy kuweza kuenjoy muda huo usiku mzima. Na mafuta ya BabyJohnson hayakuwa mbali, yalikuwa karibu kwa ajili ya kuweza kutumiwa na rapa huyo P Diddy kama unavyoona hapo. Ni moja ya posti ambayo pia imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tunakuletea moja kwa moja kuhusiana na tetesi kubwa, kesi hiyo ambayo inamshikilia rapa P Diddy, kesi ambayo kiukweli ni nzito mno, kukutwa na mafuta ya BabyJohnson vilainishi humo katika chumba cha siri nyumbani kwake New York, na kuhusishwa na mastaa kibao kibao kwelikweli tangu alipoanza katika kusherekea hizo sherehe zake miaka ya nyuma sana, kualika mastaa mbalimbali kuhudhuria usiku mzima. Mastaa hao walikuwa ni wengi mno, takriban ya mastaa 200 ambao tayari wameshahudhuria katika sherehe zake hizo ambazo alikuwa akizifanya, sherehe za ushetani, sherehe za kufuru, sherehe hizo zilizojawa na mambo ya aibu sana katika dunia, mambo ya ajabu ya kustaajabisha ambayo mpaka sasa ndio yanamshikilia rapa huyu mkubwa duniani, rapa P Diddy, kuweza kuwepo katika gereza kubwa, gereza la Brooklyn huko New York nchini Marekani. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kujiri huko nchini Marekani kuhusiana na kesi hiyo ya P Diddy. Nasi tuko hapa kukuletea moja kwa moja kile ambacho kitaendelea kuwepo, habari mpya kuhusiana na rapa huyu P Diddy huko Marekani, nini haswa ambacho kinaendelea. Basi usikae mbali nasi Bongo Mpya TV ili kupata habari hizi. Hakikisha haupitwi na habari hizi kwa kubonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuwa kwanza kupata matukio na mwendelezo wote kuhusiana na kesi hii ya rapa mkubwa inayomshikilia mpaka sasa, Kesi ambayo amekutwa nayo ya utumikishaji wa kingono, usafirishaji wa watu haramu pamoja na mafuta ya BabyJohnson, vilainishi ambavyo vilikuwepo huko chupa takribani ya 200 ama 500 hivi na ushe kuwepo katika chumba chake cha siri huko juu ya ghorofa. Ma FBI waliweza kuthibitisha baada ya upekuzi mkubwa uliofanywa kabla ya kukamatwa kwake. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nasi.